Mombasa nyumba za kupanga, mtoto azaliwa na mjomba, mjomba utitie mapanga, kodi hetene ni halua, halua ndizo amare, amare kusipanga, kusipanga kumamanga, huna pesa ni muhenga. Haye, haye simba, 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 simba na imawire, na imawire. Machere sisi pakinenda kakote mseko e. Simba na imawire, na imawire. Machere sisi pakinenda kakote mseko e. Kala mashakani kundikwa, chikala na makana chenda, na mirongo chenda na chenda, na mapeni chenda, sazipeni alifuni gonyera mashaka e. Kala mashakani kundikwa, chikala na makana chenda, na mirongo chenda na chenda, na mapeni chenda, sazipeni alifuni gonyera mashaka e. All right, come ahead, man. Ah. Hachama. One time. Hit it 6 times. 7 times. Mabeka, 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 eh, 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 4 times.
Shukran, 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 shukran. Naam, shukran Gogo Simo. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, asante kujiunga nami kwenye Maisha na Isha. Washiriki wangu hamjambo? Na bila shaka kila siku ya Maisha na Isha ni kipindi ambacho kinakuletea makala mbalimbali, masuala muhimu ya kijamii, masuala ambayo yanatukosesha usingizi, masuala ambayo tusalia na dukuduku la roho. Ndio maana tuko hapa ndani ya Maisha na Isha kuhakikisha kwamba tunapatia suluhu, si ndio? Na tunapatia fursa kutoa dukuduku hilo la roho. Basi mtazamaji, hii leo, je, wanaume humu nchini wameshindwa nguvu ama wamezidiwa nguvu na wanawake hasa panapo ajira? Baadhi wanasema siwezi kuoa msichana ama mama mwenye pesa nyingi kunishinda, mwenye kuunda pesa nyingi kunishinda, mwanamke ambaye ana sauti, ana uwezo mkubwa kunishinda. Mbali na washiriki wangu, my co-hosts ambao wako hapa kila siku, niko na washauri wageni kutoka maeneo mbalimbali. Moja kwa moja namkaribisha mtangazaji maarufu wa Radio Maisha, vile vile mwanamke ngangari, amepitia mengi, ameona mengi, mwanamke kujiamini, si mwingine Bitina Koroso. Please have a seat.
Thank you.
Naam, vile vile Babu wa Kasiaka, jamaa wa mashambulizi, mtetezi nambari 1. Na mbali na kuwa na washiriki kutoka maeneo mbalimbali, tuko naye mshauri Dan Mugera kutoka kituo cha Ulumbi, ama taasisi ya Ulumbi. Burudani ni kutoka kwa bendi maarufu jijini Nairobi ama nchini Kenya, Gogo Simo. Sadakta. Naam, moja kwa moja basi katika mada yetu kuu hii leo. Katika siku za hivi karibuni, wanawake wamepata nafasi ya kusoma, wazazi wao wamejitolea wakawasomesha, si ndio? Shule nzuri nzuri, wanawake wakapita mitihani, wakapata kazi nzuri, wakaajiriwa, wakapanda vyeo kwa hadhi na bidii zao, kiwango cha kufika kupokea pesa nyingi kushinda wengi wa wanaume humu nchini na kimataifa. Na wanaume vile vile wanaketi wakizungumza, wanawake siku hizi wameimarika sana, siwezi kumuoa, wanatudharau.
Hawatupendi, ni wajuaji mno. Niko na Tina Koroso.
Haya basi.
Tina Koroso ni msomi, ana kazi yake, umaarufu anao.
Naam.
Hebu tuelezee, why you single? Na uko na kila kitu chako.
Unajua wanasema kwamba ishi uone, na katika kuishi unajifunza mengi, na unavyoishi maisha yanakuwa yanatengeneza a pattern ambayo unakuwa umeichagua katika maisha yako.
Naam.
Namshukuru Mungu kwamba nimewahi kuwa single, nikaolewa na niko single tena. Na mara nyingi hatuwezi kusema kwamba ni kitu ambacho tunakifurahia kwa sababu ndoa ni kitu ambacho Mungu amekibariki na ndio msingi wa jamii na maisha kwa ujumla.
Naam.
Lakini pale ambapo inatokea vitu vinakuwa haviendi sawa na inakusababisha uamue kwamba unataka sasa uishi mwenyewe, then you have a lot of decisions ambazo unapaswa kuzifanya.
Naam. Naam.
Na mimi ilibidi ni make decisions zangu. Nikaanza kujidiscover mimi kama Tina.
Naam.
Tina ni nani? Tina anapenda nini? Tina anataka nini katika maisha yake? Tina ana malengo gani? So katika kujiuliza maswali haya na katika safari ambayo sasa nikaianza tena upya mwenyewe, nikaja kujidiscover kwamba Tina si mwanamke ambaye ni lazima awe na mwanamume ili aweze kukamilika.
Naam.
Tina ni mwanamke ambaye anaweza akakamilika akiwa mwenyewe, kwa sababu mimi ninajua ambaye ananikamilisha ni nani na si mwanamume.
Naam.
I'm sorry, men are wonderful, lakini si mwanamume ambaye anapaswa kunikamilisha mimi na kunitimizia mahitaji yangu mimi kama mimi.
Naam.
There are many factors ambazo zinakuwa zinaungana pamoja ili kunikamilisha mimi kama Tina.
Naam.
So kwa nini niko single mpaka sasa hivi? Ni kwa sababu nimeangalia wanaume ni wengi, lakini wachache ni wanaume, wengi ni watoto.
Aha.
Yeah?
Aha.
Wamekuwa kiumri, wamekuwa kimwili na vingine hatuwezi kuvitaja, lakini fikra bado ni watoto wa miaka 5 ambao inabidi uwabadilishe diapers, inabidi uwalishe, inabidi uwavishe, inabidi ufikirie, yani you have to think for them, you understand?
Naam. Ehe. Fikra, kuwajibika. Aha. Ehe. Wavishe. Ehe. Aha.
So why I'm single to today is because there are so many boys and very little men.
Ana. Umemsikia Tina?
Namsikia vizuri sana.
Ameitoa shua. Waswahili wanasema amekupa shua. Paruanja wazi wazi. Hakuna kuficha.
Sasa wajua, anasema vizuri, inategemea na malezi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi na tuko wapi. Hilo ni swala muhimu sana, manake ndiyo imefika wapi mpaka sasa mwanamume mzima akawa sasa si mwanaume bali ni mtoto ama ni kijana. Imefika wapi? Maanake hapa lazima tuangalie na tuanze kuangalia ni nini kasoro iliyotokea katika makuzi yake, kiasi ya kwamba huyu jamaa akakosa kukua na kuwa mwanamume mhitajika, mwanamume ambaye anaweza kuwajibika.
Ehe. Naam.
Kunao baadhi, lakini si wengi.
Baadhi. Aha.
Waona? Sasa lazima kwanza unapotaka kutibu maradhi ama ugonjwa, lazima utaangalie chanzo cha ugonjwa huu ni kipi. Sasa chanzo cha vijana wanaume kuja kuwa watoto ni kipi? Sasa tukija pale ndipo sasa tutakawa tunalizungumzia lile swala na tujue sasa tutawafanya namna gani hawa wanaume ambao ni wanaume kimwili lakini kiakili ni watoto, tutawarekebisha namna gani wawe wanaume haswa. Hilo la msingi.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo lazima tuliangalie hilo.
Tuliangalia. Naam, naja kwako Dan Mugera. Ni chanzo gani, sababu ipi inafanya wanaume wanashindwa kuwa wanaume?
Lazima tuelewe desturi na mila za Waafrika na jinsi zinavyomkuza mwanamume. Mila zingine za Kiafrika zinamkuza mwanamume kujielewa yeye ni jabali, na mila zetu za Kiafrika nyingi zake, bila kuogopa kusema, ni kwamba nyingi zimekuwa zikidunisha mwanamke mpaka sasa kufikia kiwango cha mwanamke kuchipuka na kuanza kutia bidii maishani. Sasa kuna mtafaruku hapa ya kwamba huyu bado yuko na mafikira ya mila na tamaduni zake ya kwamba mwanamke hawezi kumwambia kitu, na kwa sababu na mwanamke hastahili kuendelea kumshinda.
Mwanamke hawezi kuendelea kumshinda.
Na hapa napo kuna mwanamke ambaye amekuja na kasi, amepata mali, alafu kwa kiwango chengine mara zingine anashindwa kujielewa yeye bado ni mwanamke. Anaanza kuona ya kwamba kwa mali zake Anastahili kuwa kwa kiwango fulani ana uwezo mkubwa ya kwamba mpaka akioa mwanamume awe mwanamume ana uwezo wa kimali zaidi yake. Sasa attitude ile watu wakija nayo, wakikutana nayo, mwanamke huyu ameshamiri sasa, ana uwezo mkubwa wa kimali, walakini sasa mafikira yake yamebadilika, ni kwamba kwa sababu kulingana na mila na tamaduni mwanamume ndo anastahili awe na mali. Sasa nimekutana na mwanamume ambaye hana mali, ataniambia nini? Na mwanamume naye anakuja na mafikira kama hayo. Na sababu moja inayoleta shida katika ulimwengu, kama mshauri na saa nimeangalia, ni kwamba kwa sababu ulipitia katika njia fulani ukaathiriwa ama ukaumizwa, usije ukaifanya ile inakuwa general ya kwamba sasa ina apply kwa kila mwanamume ama kwa kila mwanamke. Sasa hapo ndipo shida inapokuja. Lazima watu wajielewe ya kwamba hadhi yako kama mwanamume wewe hailetwi na wingi wa mali ulionayo.
Naam.
Inaletwa na uwezo wako wa kusimama kama kiongozi, wa kuweka maamuzi na kuiongoza jamii yako.
Naam.
Maana mali zipo leo na kesho zinaweza kuondoka. Kwa hivyo mwanamke kuwa na uwezo wa kimali haijakuwa tishio kubwa kwa mwanamume anayejiamini kuweza bado kumpenda yule mwanamke ikiwa hadhi yake ataweza kuikuza iwe katika njia inayostahili.
Naam.
Isha kidogo tu hapo tu. Maanake wakati ambapo mwanamke alisema mila na desturi zetu, tamaduni zetu zimeweza kumgandamiza mwanamke, baadhi yazo mbovu sana, sihusiani nazo wala sitaweza kuziunga mkono, zimemgandamiza mwanamke.
Naam.
Lakini sasa wakati ambapo mwanamke ameanza kuelimika na kutoka, akitoka sasa kutoka katika ule utumwa wa kugandamizwa.
Inakuwa tishio kwenu sasa.
Sasa subiria, shikilia hapo. Sasa akishatoka sasa, ametoka sasa yule mwanamke ameanza kupata haki yake, sio? Na ametoka katika kule kugandamizwa. Swali limekuwa je, anapogandamizwa atalipiza kisasi? La kwanza atalipiza kisasi. Na anapopata ule uhuru wake wa mwanamke ambao naunga mkono zaidi, anapoupata ule uhuru wake unahitilafiana na asilia ya kuwa kwamba yeye ni mke, na inahitilafiana na hadhi yake ya kike, kwa sababu ikiwa itahitilafiana na hadhi yake ya kike, bila shaka atataka kuyachukua mamlaka yale, na pale pale mwanaume naye kile atakachofanya atarudi katika, ni kama kobe anarudi ndani.
Naam. Turudi baadaye nafuata Tina, maana umesema neno ya kwamba ati wanawake kama unaweza kunirekebisha kama nimekosea, ya kwamba wengi wanadhani mwanamke akiwa na mali, mwanamke akiwa amesoma, basi hawezi kuwa mtu wa kisasa, hawezi kuwa mke, hawezi kuaminika.
Naam, naam.
Sasa inaonekana nyinyi wanaume wanasema we in competition. Mwanamke amebadilika, amekuwa mwanaume. Tina, I mean, umepitia hayo maswala, unaingia pahali wanaume ambao wamesoma na mihela yao, lakini wanakuangalia kana kwamba sawa umesoma lakini hustahili kuwa hapa.
Naomba niseme hivi nikiwa naanzia kwa mtaalamu wetu hapa kwamba mwanamke hajawahi kukandamizwa, lakini mwanamke alifanywa akubali au aamini kwamba alikandamizwa.
Amekandamizwa.
Then tuongee kuhusu mtoto wa kiume kwamba wamelelewa kwamba wao ni majasiri, wao ni shujaa, wao ni viongozi. Mimi naomba nirudi nyumbani kwetu. Tumeanza na watoto wa kiume kwanza kabla watoto wa kike kuzaliwa. Mi ndo wa kwanza katika watoto wa kike kwa babangu na mamangu. Na unakuta kwamba kazi kubwa, kazi nzito inafanywa na mtoto wa kike. Uongo? Mtoto wa kiume ni lele mama, haingii jikoni, hafanyi usafi, hafui, hafanyi lolote. Mtoto wa kike apike chakula, amuite kaka yake, chakula kiko tayari. Lakini mtoto wa kiume yeye alikuwa hana hizo stress. Unaelewa? Alikuwa amelelewa kama yeye ni kidume. Nakumbuka babangu alikuwa anapenda kuita simba wangu amekuwa simba wangu huyu.
Yeye ni mfalme mdogo.
Lakini alikuja kubadilika. Kwa sababu ukiwa umekaa ni mtu ambaye unachagua na unainua mtoto mmoja juu zaidi ya mwingine, nature has a way of showing you that which you think is above the other, it's actually wrong.
Haina maana.
Yule ambaye unakuwa umemweka chini ndo anakuja kukusaidia zaidi. You understand? So mwanamke hakukandamizwa. Mungu alitupa nature ya kusubmit. So uwe una hela, uwe huna hela, a woman, a true woman Ni mwanamke ambaye anajua this is my husband. Huyu ndio kichwa cha familia yangu, ana submit. Lakini tulikuwa tunaongea kuhusiana na culture za sasa hivi.
Naam. Culture za siku hizi na vile masuala yameenda yakibadilika na demands za kimaisha.
Okay, tunaangalia culture za sasa hivi, tunaangalia demands zikiwa zimebadilika. Mwanaisha, naomba niseme kwa sababu kaka zetu walikuwa wamelelewa kufanyiwa kila kitu. They expect even now kwamba watafanyiwa kila kitu. You see? So bado wanataka mwanamke ambaye atasubmit nyumbani and still wana expect mwanamke ambaye atashare 50-50 expenses za familia.
50.
How does that work? Baba zetu, no, no,
Babu.
Haya.
no, wait, wait. Baba zetu, mamangu alikuwa anafanya kazi, but my dad paid all the bills.
Naam. Exactly.
Mamangu alikuwa anachagua vile anataka kutumia hela yake. But a man today anakuja anakuambia, "Mama, expenses za mwezi ndio hizi hapa. Wachukua lipi, nichukue lipi?"
Kwa nini kweli?
And then you expect
Alafu hapo hapo akitoka jioni, akija kutoka kazini expect kuna chai juu ya meza, umkande vibega, umvue shati, tai ufunge,
Umepika chakula, umempokea, umemvua viatu, unamwambia, "Oh
Haya.
umpige rangi.
baby, baby."
Sasa haya, wajua kuna kitu kimoja ambacho lazima tuelewe kimsingi. Umesema na nitarudi pale pale uliposema kwamba watoto wa kiume walilelewa lele mama, wakalele mama wakaimbiwa kwamba wale, lakini kidume changu sio, hamna noma.
Oh, kidume, kidume, kidume.
Haya, sasa Isha kidogo tuangalie pale nyuma, manake ametoka pale Tina kaja mpaka tulipo. Mwanzo kabisa mtoto wa kiume alikuwa ni mwindaji, mtu wa kwenda nje kwenda kuwinda, tamaduni za Kiafrika siku hizo.
Siku hizo.
Sasa ngoja ngoja twaja ndo naja bado ndo mwanzo mkoko naalika maua, wacha nije.
Lakini siku hizi hawindi tena. Siku hizi
Siku hizi
wataka waletewe.
Subiri kidogo.
Mwanaisha, siku hizi wanawinda sketi na magauni.
Hamna noma, hamna noma, wacha tuje. Alafu amesema jambo siku hizi wanataka kweli tushare, na akasema yule aliyokuwa akikwezwa yule mtoto wa kiume anainuliwa, mtoto wa kike akashuka chini.
Na.
Lakini pia haki za kike, haki za kiume kwa sasa hivi ulimwenguni kote mwanamke amepewa kipaumbele zaidi. La kweli?
Hatukupewa.
Subiri kidogo, wacha nije, wacha nije,
Babu sikiza, hatukupewa,
Hatukupewa.
wacha nije.
tumepigania.
Na mlipigania.
Na bado tunapigania, haijakamilika.
Aha, haya, asilimia kubwa ya watunzi wa sheria wanaume, si ndio?
Tumpatiwa 1% tu. Naam.
Wanaharakati wa mambo mageuzi mengi wanaume, au sio?
Wanaume.
Sasa nyinyi mlipiganiwa mkapewa na nani, ama nani aliyewachochea mkapiganiwa?
Ngoja, ngoja. Ngoja, Isha, ngoja, ngoja.
Wabadilisha Kiswahili. Ushabadilisha Kiswahili. Naam.
Nasikiza.
Wanasema kwamba if wewe unafanya kazi na ni mtu ambaye umezoea ukifanya kitu fulani, you don't work for it, unapewa, you understand? Lakini kama we ni mtu persistent, if you really want something, you go for it and you make sure you get it.
Okay.
Mimi naona
We made sure as women, we made sure we got what we wanted.
Aha. Okay.
kunao wanawake wengi kama ulivyosema ambao ana pesa zake nyingi, anapata ile kwa kizungu inaitwa six figure salary, ana tabia nzuri, ni mcha Mungu, anaendesha gari lake na anaweza kujipeleka holiday Dubai bila hela ya mtu.
Ana tabia nzuri. Naam. Naam.
Yes.
Sasa tuje hapo katika jinsi mwanamke, hakuna makosa na sijasema kuna makosa yote, lakini tugundue kwamba yule mwanamke kwanza, jinsi unavyosema, kwa nini hawezi kuoleka?
Na hakuna makosa.
Kwa sababu ya hilo swali ni kwamba yule mwanamke angependa kuoleka,
Angependa.
angependa kuoleka.
Lakini kwa kumwoa hakuna.
Unaona, wa kumwoa hakuna.
Kwa nini hakuna na wanaume tele?
Unaona, na tusiseme wa kumwoa hakuna, maana yule mwanamke amekutana na wanaume wangapi ulimwengu? Hawezi sema amekutana na wanaume wote.
Isha, Mwanaisha, ngoja, ngoja.
Sasa wale waliokutana nao, pengine wale waliokutana nao imekuwa ngumu wao kumpenda.
Ni kwa sababu men are insecure. Wanawake kama mimi hatutafuti hela yako because we can work hard for our money. Tunatafuta mwanamme ambaye anajiamini, anayejikubali, and he's confident enough to say, "This is my wife," although
Nakubaliana na wewe tena. Ukitumia neno men are insecure, you are generalizing.
Yes. Yeah.
majority, majority, majority,
Wako wanaume ambao wako insecure na wako wanaume ambao hatuko
Moja.
Naam,
majority.
insecure.
Haya.
Mimi mwenyewe kibinafsi
washiriki, ngoja ni naam.
Moja hii.
Nishawahi kuwa na mimi nimeoa na niko na wasichana wawili, na awali nishawahi kuja biashara ikaenda chini na mke wangu akawa yuaendelea vizuri na tuliishi tu vizuri.
Awali
Kwa hivyo si wanaume wote, si wanaume wote.
Haya. Kwa wazo hilo la Dan Mugera na Tina Koroso, tutavuta pumzi kidogo, tutarudi tena tuendelee na Maisha na Isha.
Aha.
Silalamiki, hakuna la shaka leo.
Silalamiki, siyumbi huku na kule. Yamefika leo matarajio yangu ya halua na zabibu, yanigangia sina makali na kunipa yale ya fani. Buae leo bua, buae leo bua.
Shashamie leo amempata